Simu inalia goboro, anajua kuna message imeingia, anafungua. Ana rafiki yake wa kiume, lazima asome. Akisoma anamwambia nakupenda, na yeye lazima amjibu nakupenda pia. I love you, I love you too. Yule anayepima nyama kula anajua huyu hajui uhusiano wa hela atakaonipa na hii nyama nampa hapa. Anachukua shingo anaweka, mawashiwashi anaweka, anachukua pua anaweka, anachukua midomo anaweka, anachukua kwato anaweka. Akija toto, hivi hii nyama uliyoambia ni ya mbwa au ya binadamu? Anakwambia ya binadamu mama. Hii sema you know. Bwana diwani, nikija usiku nikakuta umelala saa 6 usiku, diwani bwana, naomba ufungulie mlango. Sasa bwana Mwandu umezidi bwana, mambo yako je usiku mimi mkeo bwana sifungui. Bwana diwani, naomba uone mfungulie mlango bwana, sifungui. Diwani, naomba bwana mfungulie mlango. Alafu nasikia na mbwa jirani anabweka ba. Najua nikizubaa hapa na huyu diwani hapa anakuja kuchukua vaja. Natakiwa nikupe amri kidogo ya kutisha. Diwani, unafungua mlango au niingie nao? Nikiingia na mlango siwezi kumwambia diwani hujambo. Nikiingia na mlango, kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakayotumika itakuwa nini? Kubwa. Kama unaelewa, chukua tenesi, piga kwenye ukuta, rusha. Kiwango cha nguvu ile kwenda ndio itakayorudisha tenesi yako. Basi nawaomba msichanganye mazao, halafu msiachie ng'ombe. Watu wakusikiliza hivyo, naona huu ni mlenda au ni bamia. Nikutajie kundi lingine, kuna chizi, kuna mwehu, kabane. Tumekutana nao huko wengi tu walikuwa wanapiga kelele eh. Wewe unaambia basi naomba msiachie mifugo. Na chizi kakaa na mwehu kakaa. Serikali ikija hapa inasema hey! Chizi anasema hii noma. Hii noma. Umemwambia mtu usichanganye mazao. Akwambia tutachanganya. Msioteshe maotea, tutaotesha. Mpande kwa mstari, hatutapanda kwa mstari. Unafanyaje? Umekwenda ni mtendaji wa kata, wewe ni mtendaji wa kijiji, wewe ni mwenyekiti wa kijiji, wewe ni serikali ya kijiji. Umekutana na watu koka hapa, hawakusikia hapa. Unaambia jamani, hapa hairuhusiwi kuchanganya mahindi, kuna na pamba humu ndani. Hairuhusiwi kuotesha maotea. Anasema tutaotesha. Utafanyaje? Diwani, usikimbilie kwenye nguvu. Nenda uliza sheria inasema nini kuhusu hiki kipengele. Simama hapo. Kitu cha kuchunga sana. Usimwachie mtoto, watoto kimeo namba 1. Wa pili, vibarua kimeo namba 2. Watoto wanakuwa kimeo kwa nini? Wanajua huyu ni mama yetu, ametuzaa mama. Hata kama tukikosea, lakini saa ya ugali watatuita. Huyu ni baba yetu, wanajua saa ya ugali ikifika hapa atafanya nini? Watatuita. Semina ya leo inakuambia ukitaka kupata mafanikio hapa, simamia mwenyewe. Hebu sema simamia mwenyewe.
Simamia mwenyewe.
Bwana diwani, watu wote waliofeli duniani, mzee wangu ambaye nimekwambia utaishi utaona haya. Baba, mnisikize vizuri. Watu wote waliofeli katika maisha ni watu wanaopenda kutumatuma, kutumatuma, kutumatuma. Wote wamefeli. Una kitu muhimu kama hiki tunachozungumza hapa. Usitume mtu, simamia mwenyewe. Mami, kesho unaambia sikukuu ya Idi, na babu atakuja, na bibi atakuja, na mjomba atakuja, na mama mdogo atakuja, na wote watakuja, na majirani watakuja. Usimtume binti yako nyama kilo 5, nenda kapime mwenyewe. Ukimtuma akienda dukani, akisema nipite kilo 5 hapo, simu inalia goboro, anajua kuna message imeingia, anafungua. Ana rafiki yake wa kiume, lazima asome. Akisoma anamwambia nakupenda, na yeye lazima amjibu nakupenda pia. I love you, I love you too. Yule anayepima nyama kula anajua huyu hajui uhusiano wa hela atakaonipa na hii nyama nampa hapa. Anachukua shingo anaweka, mawashiwashi anaweka, anachukua pua anaweka, anachukua midomo anaweka, anachukua kwato anaweka. Akija toto, Hivi hii nyama uliyoambia ni ya mbwa au ya binadamu? Anakuambia ya binadamu mama. Hii. Kwa nini? Nyanyuka, chukua kikapu, nenda kapime mwenyewe. Nilishakwambia mtoto mdogo ni mtu yoyote asiyejua hatari na mkabili. Atakwambia na wote wakina mama waliofaulu ni wale ambao hawapendi kutumatuma. Na kama ni kutuma atasimamia hao aliowatuma. Baba, chukua kikapu nenda kapime nyama mwenyewe. Wewe unajua leo tunakwenda kuweka mbolea. Unawapa mifuko mitatu. Wewe hata ungekaa hapo ukapiga alfata ukafia hapo, watakuchapa tu. Watakwenda pale shambani usikia hoya. Ukisikia hoya, mzigo unaondoka. Asanteni kwa kucheka mmeleo. Kama ni vikopo vile pale vitahamishwa, kama viko sita, vitatu vitafaulishwa, vitawekwa kwenye makopo ya zamani, ili mama akija kuuliza makopo yako wapi, ana haya hapa sita, lakini matatu yameondoka, yamefaulishwa. Wanajua dingi akija, dingi ni baba, atauliza makopo yako wapi. Kama ni sumu hivyo hivyo, kama ni bomba hivyo hivyo, kama ni mbegu hivyo hivyo, watamuita oya. Wewe ukishasikia ile oya, hakuna cha huyu ni wa kwangu wa kumzaa na huyu ni wa kibarua, wote wanafanana. Wakimaliza wanajua leo tunakwenda kucheza pool. Kwa hiyo mpango utakwenda kumalizia huko. Wakati wa kwenda pale kwenye pool wanakunywa na soda. Sasa itapatikana wapi? Na dingi ndio yuko tukabidhi mzigo hapo. Simamia mwenyewe. Hebu sema simamia mwenyewe.
Simamia mwenyewe.
Hapo mtakuwa mmefanikiwa, kwa sababu mashamba mengi yaliyokufa yao ni ya mahindi ya nini? Ni yale ambayo mnatuma tuma tu. Hamwendi, mnakuta mtu anapiga sumu huko, tutakuonyesha namna ya kupiga sumu na kadhalika. Hatua inayofuata ni hatua inayohusu palizi. Palizi nao ni issue. Kuna palizi nzuri na palizi mbaya. Mwalimu atawaelekeza.